Tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2005 kilitokea kimbunga kinaitwa Katrina.
Ndio.
Yes, na kilipiga maeneo ya visiwa vya Bahamas. Kile kimbunga kilikuwa kinaenda kwa kilomita 200 kwa saa. Sawa eh? Tarehe ngapi nimeongea? 23 mwezi wa 10 2005.
Ndio.
Miaka 17 baadaye ndani ya uwanja wa Mkapa lilipigwa shuti aina ya kimbunga kile ambalo lilienda almost kilomita 200 kwa saa na kilienda kuleta madhara kwenye goli la Simba kwa Manula.
Du. Ala.
Hapa namwongelea Aziz Ki.
Aha.
Yes, ambaye amekutana na Manula mara 4 na mara tatu zote akimwadhibu. Hii ni dabi.
Yaani wastani wa shuti lile lingeenda kilomita 200 kwa saa.
Yes. Ngeamua kulika kilomita 200 per hour.
Umekadiria.
Na gari zetu za kawaida tu ni 180. Imagine wewe mshale umeulaza alafu
Hiyo 200 haitoboi nyavu hiyo.
Nadhani ingekuwa ni gari matairi lazima yangepasuka.
Yes, wewe uliona
Amna, yategemea na gari. Wewe utakuwa unatembelea usafiri. Kuna magari afu kuna usafiri.
na matairi yenyewe yanakwambia
Kuna simu pia na halo halo.
Kuna magari yanakimbia kilomita 500 kwa saa.
ndio maana yake.
Hapana jamani.
Lakini hapo hapo katika mashuti mawili on target ambayo Simba walipiga, na nilikuwa naongelea mara nyingi hapa Simba kwenye accuracy yao ya shot on target au mashuti yaliyolenga goli, moja limeenda nyavuni, na mashuti yao yote walipiga kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili hakuna shoti lolote la Simba ambalo lilienda golini, na kama hivyo matokeo moja moja. Lakini eneo lingine ni possession. Simba kwa mara ya kwanza katika hii misimu ya karibuni tokea amekuja Nabi, Simba ya jana ndio imepossess mpira zaidi ya Yanga, kwa Kiswahili kumiliki mpira zaidi ya Yanga kwa mara ya kwanza tokea mimi nimeanza kukusanya takwimu, Nabi akiwa amekuja Tanzania, wakipiga jumla ya pasi 495 dhidi ya pasi 367 za Yanga. Na katika pasi 495 kuna pasi moja ambayo kila mtu hakuifikiria kwa haraka na ndio ilozaa goli la Simba, pasi ya Chama. The way alivyoreceive mpira watu wote walijua anaweza akapiga back pass, akapiga square, lakini akaipiga penetration ambayo imeenda ni pasi.
Sio kufikiria tu kwa haraka, hakuna alifikiria itatokea.
Yes, sisi wote katudanganya. Kwa hiyo ni pasi elekezi na Okra hakuifanyia makosa. Lakini eneo lingine ni kutengeneza nafasi. Jana hakukuwa na nafasi nyingi hivyo kwa upande zote mbili. Kwa ujumla nafasi Yanga walitengeneza 8, wakati Simba walitengeneza nafasi 7. Nafasi kubwa ambazo Yanga walizipoteza ambazo zingeweza kuzama goli nafasi 2, lakini kwa upande wa Simba ni nafasi 4. Kwa Simba jana walikuwa wanaweza kwa jinsi walivyocheza na mashambulizi waliotengeneza walikuwa wanaweza wakapata matokeo ya pointi 3, lakini pointi 1 pia ni fair. Lakini kwa upande wa crosses zilipigwa cross 10 kwa upande wa Yanga na 5 kwa upande wa Simba, na dribbles zilikuwa 10 kwa 13. Interception walifanya Yanga 16, Simba akifanya 15, hizi kuharibu pasi. Na hapa wengi kwa Yanga alikuwa Dickson Job unamuona, kwa Simba Enoki unamuona, kina Mzamiru, wote wamefanya, wakuwa na average nzuri ya kufanya interception. Lakini hatari ambazo Yanga wameziondoa ni hatari 8, Simba wakifanya clearance 14. Eneo lingine ambalo lilinishangaza kwa mara ya kwanza msimu huu ni eneo la faulo. Jana zimechezwa faulo 40. Faulo 22 wakicheza Yanga, 18 wakicheza Simba, na kadi za njano zimetoka kadi 9, 5 kwa upande wa Simba, 4 kwa upande wa Yanga. Jana kulikuwa na kadi nyekundu wala nisingeshangaa, na nadhani kuna scenario nyingine zingeweza kupelekea kadi nyekundu, lakini Kayoko aliamua kwenda na kadi ya njano. Lakini kwa upande mwingine wa jumla sasa, Yanga walipiga tu mashuti 11 wakati Simba akipiga mashuti 9. Unbeaten run ya Yanga inaendelea. Tulifikiria labda Simba anaweza akaizuia, lakini sare, manake Yanga hajaendelea kupoteza mchezo ikiwa na unbeaten ya 40, mechi ya 43 bila kupoteza ligi kuu Tanzania. Na nani anakuja kumzuia hatujui, kwa sababu mara katika msimu huu katika mechi 6 ambazo zimechezwa za Yanga, mara 3 Yanga ametanguliwa kufungwa goli, lakini amesawazisha na kupata pointi 3 au kusawazisha na kupata pointi 1. Mechi mbili dhidi ya Azam na Simba kapata pointi 1-1, dhidi ya Polisi kapata pointi 3. Kwa hiyo Yanga wanaweza Kupata kuhandle pressure baada ya kutangulia kufunga goli. Lakini Diarra msimu huu clean sheet zimemkimbia kabisa. Katika mechi tano alizocheza ana clean sheet moja tu, na katika yes, ana clean sheet moja na moja nayo nani Msheri. Kwa hiyo Yanga bado kwenye eneo lao la defense hawafanyi vizuri sana kwa msimu huu. Lakini mbali na clean sheet za Diarra, tuangalie sasa kwenye eneo la goalkeeping katika takwimu za magolikipa kati ya Diarra na Manula, na hizi zinaandaliwa na kocha Abel Mhagama. Short pass ambazo Diarra amepiga ni 16 dhidi ya Manula kapiga 21. Mipira mirefu au long balls Diarra kapiga 11 na mitano ilipotea, 9 akipiga Manula, minne ikipotea. Shot on target 2 kwa Diarra, 6 kwa upande wa Manula. Catching Diarra amekamata mpira mara 4, Manula mara 8. Mipira ya kurusha kwa kuanzisha ni moja kwa Diarra, minne kwa upande wa Manula. Saves Diarra amefanya moja, Manula amefanya mbili. Crosses zimepigwa mbili, katika cross mbili ambazo zilikuwa maeneo ambayo Diarra anaweza kacheza ni moja ameikosa, nne kwa Manula, mbili amezikosa. Lakini punching ni moja kwa pande zote. Kutoka nje ya box au nje ya 18 Manula katoka mara 30, Diarra mara 28, lakini wote wameruhusu goli moja moja.
Sports.